So venye nilikuwa nasema, mi weekend yangu ilikuwa fiti sana. Alafu
Nimesikia tu ndo ya mandazi.
ndo ya mandazi.
Yeah.
By the way, pastor alipeana vitu za biashara, but watu wa Kayole ni nani? Kwa Yombo Tole mai mtaa. Nakwambia walikula mandazi hawakurudisha ndo.
Ulikuwa na nani?
Tulikuwa lakini hao hawakukula, wenye tulikuwa na wao, wenye tulikuwa
Oh.
Mbona umeniangalia nikaa nilikula?
nao.
Mimi nikadhani ulikula walai.
Unajua? Unajua hakuna venye utasema sikukula na umeulizwa ni akina nani ukaniangalia.
Na amekuanga. So hadi mavitu alikula.
Mavitu kuna yenye tulikuwa tunakula, lakini kuna wenye walikuwa wamepewa waende kuuza. As in,
In short, wacha nisaidie Val. Hii mtaaji walikuwa wanasaidia wale watu wanaweza jisaidia, unapata?
yeah.
Yeah.
So unapewa ndoo na mandazi ya ngapi? Ulikuwa unapewa ndoo na mandazi ya so 4.
Mhm.
Unaenda unauza, ukiuza unakuja unaanza kujibaia sasa mandazi ukienda ku. So hiyo sijui hitaji, sijui mahitaji, sijui ndio nini.
Kula. Zikakuwa mingi.
Ikakuwa ngumu sana. Unajua mtu kama mimi ni ngumu sana kuuza mandazi, linilemea. Unaona sasa badala ya kunilemea sikukula, tulikula na watu wengi.
Na watu
Unaona, vala kuchukua. Lakini wale walichukua, kuna wale waliendelea sasa hiyo wamesimama, naye kuna wale walilemewa.
yeah.
Unajua kwa safari mkianza watu 100 hamwezi fika wote.
Yeah.
Unaona, lazima watu 30 ama ambao wata. So hivyo ndo venye ilikuwa. So tunashukuru sana wewe pastor wako by then. Umwambie tumemkaribisha mwezi wa 8.
Pastor wako Val.
Mwezi wa 8, alikuwa hadi pastor, by the way, pastor wetu Urejesho Church inakuanga poa because ina nini, inaangalia mahitaji za watu. Una make sure hata ukikuja hutaenda kulala njaa. Tena kitu ingine, hawataki watu wakae tu, lazima utapewa hiyo nini ya biashara, uende ufanye biashara at least ujisaidie kimaisha.
So alipea the whole church ama the chosen few?
The choose.
The whole church, even this last Sunday alipeana nguo, yeah.
The whole church, Val.
Last Sunday alipeana nguo za kuuza.
Nguo za kuvaa. Oh, za kuuza.
Yenye mtu unahesabiwa, unaenda unafanya nini? Unaenda unauza. Because mi naona ni a good thing because kuna wenye sahi hakuna job. Na government hawezi tuandika kwa offices, offices zimejaa, we are many.
Yeah.
So at least kama hata una kazi, sasa pesa yetu anaangalia kama unaweza uza viatu, unaweza uza omena, unaweza uza mandazi, ama unaweza uza nguo. Sasa unapewa, unaenda unauza. Alafu sasa ndio utakuwa ukisha, ye kazi yake anakupea tu, alafu sasa we ndio sasa utaona venye utaendeleza. Unaelewa sasa?
Hakuna mtu anataka hiyo time amekupea tu bure.
Hakuna. Anakupea tu bure.
Umepewa stock.
Initiative poa.
Umepewa stock.
Next time nakuja hiyo church.
Umepewa stock yani.
Karibu.
Next time nakuja hiyo church yenu.
Yeah.
Karibu.
Alafu apart from hata hizi nini nini pia walitupea opportunity ya kuperform. By the way tuliperform hiyo church sana. Now tulikuwa na mavitu Vivilasha, lakini Vivilasha aliendanga majuu. So walitupea hiyo platform ya kuperform kwa church na tuna appreciate sana. So hata we unaweza karibu.
Yeah, nitakuja one Sunday nitawajoin.
Yeah. Na hata pia alitusaidianga wakati Advocate for Boy Child.
Yeah.
Mimi na Mavitu ndio plana wa hiyo Advocate for Boy Child.
Oh, hii yenye wewe unasema kwa podcast ya
Tumepartner yenye nasemanga kila time. Sasa hata ukiangalia poster kuna mali imeandikwa Valdo Mavitu nini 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 nini. Ile tukitengeneza na Katalang. So ni naweza ambia watu kama unatafuta church, ndio the best church ya kukuja.
ndio uanze biashara.
Church yangu.
Church ya?
Church yangu ndo the best. Unakuja na Wajackoyah na chakula peke yake.
Hakuna, but unajua kwa chakula inasaidia because kuna watu sahii watu wana go through a lot.
Yeah.
Kuna wenye hata hawezi afford 3 meals a day. So at least akikuja amepewa unga, amepewa cabbage na tena akakula kwa ya tumbo.
Inakuwa poa.
At least hata akienda home, wale watu wenye walibaki pale ama watu wenye walibaki pale, at least watapata kitu ya kukula for 2 days or 3 days.
Yeah.
Of which to me naonanga ni, even though mimi naye sikulangi because si ati sikulangi kuna sababu, but natokanga huku tukikuja show, so singojangi.
Yeah, oh, kwanza nakutoanga church.
So singojangi, but it's a very very good thing. Yeah.
Yeah, mimi wiki yangu imekuwa poa, but si sana. Watu hawajaachana. Mapenzi this week imekuwa strong. Yaani watu wanapendana hapa nje.
Kwanza Irene anapenda watu kuachana. Sasa are you happy because watu wamewachana?
No, see, okay, my week imekuwa happy, but not my weekend.
Oh, sir.
Kuanzia last week hadi sahi.
Your weekend.
Imekuwa happy kidogo.
Yeah.
Ni vile sasa nilienda super, by the way, watu wenye mnatuma kwa supermarket. Unashangaa line ya super mbona isongi?
Watu wako na pesa.
No, unapata umetumwa, unapata mtu amekutuma ati huyo mtu akutrust, of which huyo mtu akutrust juu unaekanga bei za vitu juu, akakwambia wewe fika kwa super ukishachukua vitu nisomee till.
Hey, ni kuprompt.
Unisomee till. Sasa tuko kwa line. Yo, ni saa 3 usiku. Anapigia huyu mtu, huyu mtu ashike simu. Kumbe mtu alisahau ati alitumana, ameacha simu ameenda kwa bafu. Aki tumesimama, tunangoja.
Na si ungeenda kwa nini ingine?
You people. No, hiyo line ndio nilikuwa nataka. Nyinyi watu wenye mnatumana hapo mnasema oh ukifika ni nini till number.
Ni promptiwe.
Umesema hiyo line ndio ilikuwa the chosen one. Lakini tena iko ni kama haitaki kusonga, ni kama inasonga.
Inasonga. Hizo zingine zilikuwa zimejaa. So unaonanga hizi usiku vile ma super zinajaa. So kitu ikaniambia ah, Nyari Chief wewe kuja kwa hii line. But ilikuwa inasonga smooth until mtu mwenye ako mbele yangu.
Hii ni Nyari Chief, wewe si mtu mzuri. Ndio babako naye amesumbua sana ushago. Nyari Chief. Wewe.
Juma chief by the way ushago wanasumbuananga, si ndio?
Ma chief. Ah.
Haya,
Chunga sana usikue chief wa Nairobi pia utusumbue.
Ah, hapana.
Okay, sasa leo tunataka kujua mavitu.
Yeah.
Tunataka kumjua juu tunasikianga, tunajua wengi wetu tunamuonanga tu, but hajaijieleza kwa nini alicome up na hii nini yenye najiita Goon Z. Kwa nini yeye ni commander wa chief wa Goon Z? Atuambie mavitu, tuambie ni nini ilikukujia, ni nini ulikaa chini tu ukasema acha tu niseme Goon Z?
Thank you very much Madam Val. Mi kitu ya kwanza, mi ni Goon Z. Hiyo ni kama kawa nawakumbusha. Na Goon Z, watu wengi wajui kutofautisha Goon na Goon Z.
Mimi nikiwa mmoja wao.
Yes, kuna Goon na kuna Goon Z. Goon Z maana yake ni ule kijana alikuwa goon, alikuwa mtu anatumika sana.
Yeah.
Kijana alikuwa anatumika kubeba rungu, alikuwa anatumika kuiba, alikuwa anafanya nini, lakini baadaye uokovu hii yenye mnasemanga ikamuingia.
Ikamuingia. Yeah.
Uokovu kumuingia, akaona haya hapana. Hii venye mufanya kunyonga mtu, kutumika kubeba rungu, kupiga mtu haifai. Nafaa nikuwe na familia, pia mimi niko na future yangu, nijitengeneze future ili mbele familia nitegemee, unapata?
Yeah.
So huyo ni Goon Z. Alikuwa mbaya, akakuja ka reform. Tuko na madada wetu wale walikuwa na akanae chini akwambia mimi nilikuwa malaya, nilikuwa najiuza, lakini saa hizi nilipata ndoa, nimetulia.
Yeah.
So huyo ni huyo tutamuita malaya Z.
Malaya Z, yeah.
Unaona, alisema ataki umalaya,
Hataki
Umalaya, yeah.
anataka kureform.
oh, kureform.
Yeah.
So ni kama kuna history ya Goon Z, kuna vijana wetu wengi wamereform. Wengi sana wameacha uwizi, wameacha uhalifu, wameacha nini, wakaamua wajenge maisha mpya. Na hapo ndo ndika chini nikaona na vijana kama hao hawana sauti yao, hawana watu wa kuongolea, mtu wa kuja tu na kusema issue ya watu kama hao. Na mimi ni mmoja wao. So na juu Mungu alinibariki na sauti. Unajua mimi Mungu alinibariki na sauti juu muongelea mamangu na babangu. Unaona? So niko na sauti kubwa.
Yeah.
Nikaamua niongelee mpaka hawa magoon Z. Mtu mwenye alikuwa goon akawacha, akakuja kwa uzi.
So hapo ndani ya guni, hapo kama ukiwa guni. So kuna vitu zinasemangwa mara oh mnatumikanga vibaya. Inakuanga situation inakuweka ukue hapo ama mnatumikanga vibaya. Juu I don't think mnatumika.
Ni situation. Sasa niambie madam, mtu kama mimi nikuwe na mrembo kama wewe mrembo hivi na sina pesa kwa mfuko, nitafanya nini? Umenikaba. Umesema wewe nataka out, nataka nguo smart, nataka kushuka nywele, na saa hiyo sina kazi Monday to Sunday.
Yeah.
Alafu siku moja Mungu leta, tunaitanga Mungu leta. Siku moja tu Vala ametokea mahali, Madam Vala hapa ametokea kwambia ni aje Valdo poa. Mimi kuna madam ananisumbua, nataka kwenda ukate hizo nywele zake. Niko na 20,000. Unafikiri ndakataa?
Hauwezi kata.
Ndakataa. Sina kazi Monday to Sunday. Sijakula asubuhi, sijakula lunch, na sapa ndio hiyo bado sijika nitakula. Alafu Mungu leta.
Akaleta.
Ikaletwa. After, usisahau ni after miezi 14 ndo Mungu leta imeleta.
We!
Ndio Mungu huleta.
Ndo Mungu ameleta. Nitaiwacha kweli? Ndo unapata sasa hapo Ndo unajikutanga kwa majaribu juu unapata ilikuwa bahati yako mbaya hiyo siku.
Hauwezi acha.
Mungu ameleta naye wewe ikakuwa bahati ni mbaya, naye kuna ile Mungu analeta naye inapenya.
Yeah.
So inakwanga situation na kukosa.
So hakunanga juu mimi najuanga au watu wenye wanaitwa goons haikuangi kupenda kwao.
Ikwangi kupenda kwao, lakini kuna wengine ni kupenda kwao, furaha yao tu ni kufanya, but kuna wengine si kupenda kwao. Watu ni tofauti.
Kabisa.
But kuna pesa mnapatanga ka kitu, si ndio? Juu hakuna kazi ya bure, huwezi kuja unipige bure.
Si ndio?
Si ndio maana nimekupea for example na do. Siwezi kupiga bure ama 10K ama 20.
Anapewa 20K akuja akate nywele yako.
So kuna wenye wanafanya bure tu.
As in, kuna wenye wanapenda kufanya hizo ni
Kuna wenywaje gun hizo tabia tu. Unajua kuna mtu so kama umekausha go, kuna wale watu wanakuwa na tabia zile disco matanga.
Oh.
Mtu ameenda disco matanga alafu anangoja ile masaa watu kwenda home, anajificha tu mahali hivi, anaanza kuchapa watu viboko.
Yeah. Nakapanga narudi.
Unashindwa huyu mtu ameniuliza nini?
viboko.
So ilongo kwa Kijaluo ni jomafundo.
Yeah, Jumafundo.
Okay, jomafunda ama ni kitu kama hiyo, si ndio? So nitie
Jomaudu. Yeah.
Yo maundu eh.
watu nitie joma nonyuol katimbe giricho, tabia mbaya. Unaona, kuna tu mtu alizaliwa yeye akiwa tu, yani yeye ni mnyama tu.
Makata lemni duka hizi haizi change.
Hata uombe kama ingamo pirimalo, hakuna, hata hakuna, yani hawezi kabisa, ni mtu
Ah, ah.
Yeah.
hakuna. Unaona?
Mhm.
So watu ni tofauti, watu ni tofauti.
Eh.
Unapata?
Mhm.
So kuna ule mtu mwenye amezaliwa nayo tabia, na kuna ule mtu mwenye anafanya tabia juu ya situation.
Yes, situation.
Yeah.
Imemsukuma hapo, mimi niko na mtoto. Huyu mtoto analilia asubuhi anataka akule, sina kazi, wacha nitoke nitafute mjengo.
By the way.
Pia ni connection. Kama una certificate ya class 4 huwezi fanya mjengo.
Yeah, by the yeah, at ya class 4.
Certificate. Unacheza class 4 certificate.
Class 4 ama form 4.
Mavitu.
But ni ukweli because si Kenya, dunia lazima kuwe na connection ndio upate kitu. But mimi na disagree kidogo. Connection ni nini? Connection ni nikuje nibishe ofisi yako, kitu yenye unaweza niambia tu ni no ama yes, hautaniua.
Or yes.
So mi kitu nasema ni watu wengi tujitume tu. Mi nasemanga kuna wakati nilikuwa bado nilikuwa ndio naanza acting, nilikuwa chini ya mtu. Sasa tuko na movie, yes, imetoka fiti, but hakuna mtu anajua hata mtu. Mimi nilichukua tu hivi, nikaenda hadi K24 peke yangu. Peke yangu without, sikuwa najua anyone. Nikaenda nikaulizia juu hata huko maliko sikuwa najua. Nikaenda nikapata uzuri ya God ni ana connecting na the right people. So nilienda nikapata the security guard, nikamuuliza, nikaji-explain, nikasema hivi na hivi, akaniambia immediately alinipigia Madam Ruth mali huko. Huyo msichana alinishika mkono sana. Venye alisikia tu, aliniambia, sahii niko kwa meeting, sitakuona but kuja kesho na hiyo movie. Hivyo ndio ilikuwa, na ndio tukajuana. Na through her nikajua mtu fulani. Hiyo through mtu fulani ukajua mtu fulani. Hiyo ndio connection. Connection haita kukujia kwa mlango.
Yeah.
Lazima utafute hiyo connection. Hiyo ndio I think watu tunadifanga kiasi. Because tukingoja connection itatoka.
Si hata because of
Leo umejua mavitu. Siri ni next mkipatana kwa barabara, tulikuwa naye nini nini nini. Unaweza kuwa na hivi na kitu fulani, mimi natafuta kazi nini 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 hivyo. Hiyo ndio connection. Lakini tukilala itawahi toka, utajua aje?
connection. Connection muhimu.
Connect.
Connection hukuanga muhimu na haitakujia kwa bed ka umelala. Trust me.
Connection ya bed labda nikaa umeletewa. Lakini hadi ingine
Haitakujia kwa nyumba, acha
Hizo zingine lazima utafute.
lazima utafute.
ni tu. Lazima utafute, lazima uknock the doors. Lazima kwa tu go getter. Hauta nini, mi sometimes mi nataka tu kwenda town na sina shughuli, but nataka kwenda kwa hizo maoffices. Juu mi nilishajiambia hautauliwa, hautachapwa.
Yeah.
Na next akikwambia no, haimaanishi usirudi tena. Tena utarudi, utarudi, huyo the guy ataona something in you. Ataona something in you.
Unajua, alafu connection ni kitu ingine muhimu sana.
Yeah, true.
Unajua kwa nini, na hebu acha nigusie nisaidie Val kidogo. Unajua kwa nini sisi vijana wengi tunasafa na tunaumia? Kwa sababu tunachukia connection. Sijui kama unanipata. Unajua Valdo Mavitu ako na connection fulani.
Badala umsaidie mpushiane ili upate pia hii connection, wewe unaweka chuki na wivu.
Chuki na wivu.
Sasa nakuonea wivu hata sitaki kusaidia.
Unataka uharibu Valdo asikuwe hapo, ama Valdo yaani umharibie tu. Hapo ndo mali vijana unapata sahi
Tunaumia.
Wivu.
tunasafa pia bado juu ya wivu. Naye Mungu pia hataki kubariki mtu wa wivu sana. Anajua mtu wa wivu nikimbariki ataumiza watu.
Yeah.
So unafaa kuwa mayutu, unafaa kuwa tu uko neutral. Wivu achana nayo.
Yeah, true.
Ukiona Vala amepata, ambia tu Mungu, Mungu Vala amepata, well and good. Pia mimi nipe yangu siku moja nikumbuke.
Yeah, yangu ya nikumbuke.
Unaona God hapa ameona umeongea kitu true pia wewe nikukumbuke. Lakini mwana Vala amepata, umekachuki, ni kuchukia connection.
Umeweka chuki.
Umechukia Val. Val labda anajua mali studio iko.
By the way.
Anajua kamera, ako na best yake wa kamera. Anaweza kufanyia kazi hata na 5,000.
Yeah.
Wewe umemchuki?
Nime
Na saa hiyo unahitaji hiyo kamera, hujui mahali unaweza pata, lakini unajua Val naye anajua. But juu ya, na pia sitaki kubwa juu ya chuki, juu ya
na pia sitaki kumwambia. To reduce chuki. Chuki na kiburi.
Wivu.
So unapata hiyo connection ni ngumu wewe kuingia ndani juu ya kiburi na chuki. But tukipunguza hizo vitu tunaweza songa mbele.
Yeah, true.
Kwa nini? Ukipunguza kiburi na chuki, ukiona Vala amepata, utataka kushare na yeye yake ukitafutanga yako.
Yeah.
Sijui kuona nipata.
Yeah.
Utashare na hiyo yake ukitafutanga yako.
Yeah.
Kama ni gari Vala amepata, atakuwa akikubeba ama wewe unambeba mpaka siku yenye pia wewe utajikuta umeipa.
Yeah, utapata.
Lakini ukiwa na chuki unasema hiyo gari hata siwezi pande ya Vala. Niaminie ni ngumu sana upande yako. Sawa.
By then ni ukweli.
So inakuanga hivyo. So connection, mimi nilikuja nikakaa chini nikagundua, ukiona ule mtu mwenye ako pale juu, sasa nikiona mtu ako karibu na Ruto, huo mtu namfight sana nimfikie, nikuwe karibu na yeye.
Yeah.
Na ye, thank
Ndo
Yeah, by the way.
you. Thank you.
nijue huyu mtu anafikiangaje Ruto, na Ruto ndamwaminie ufanya nini.
Anafikiangaje mtu ya
So lazima ni walk na huyu msee ndo nifikie nani Ruto.
Ruto.
But nikichukia huyu msee kufikia Ruto itakuwa
Kwa ngumu.
itakuwa ngumu sana.
sasa ni kuchukia connection.
Yeah, true.
Mayutu ache kuchukia connection. Ukiona msee ako na connection, mshikilie, mshikiliane, msonge mbele.
Na connection ni tu huyo rafiki yako, huyo mtu wa karibu, si mtu wa mbali.
Huyo si mtu wa mbali, connection ni huyo. Umeona Val, Val ni actor. Pia we ni actor. Songa karibu na Val. Siku moja hata kama hukunyima chance, siku moja atakosa mwele, akose tu yani kabisa, aseme na nani? Nani huact? Na aliniambia nikipata chance ya kuact
Yeah, ni
Ni muite.
nimuite.
yeah.
Kwa nini juu nani ukana Vala? Namwambia na siku moja ukipata hata mimi niite.
Yeah.
So itafika tu mahali siku moja Vala anakaa chini hivi anamkumbuka.
Nakumbuka.
Juu ya nini? Connection. Yani yeye alicommunicate na connection. Hawa ma MP ma MCA ndo afike hapo ni connection, kushikiliwa mkono.
Yeah, by the way.
Yeah.
Na angeka kiburi angefika hapo.
Yeah. Angefika, yeah.
Unaweza amini kuna mtu mwenye anaweza nyenyekea, alambe hadi mtu mguu, alambe hadi mtu kiatu, uone huyo mtu ni mjinga, but baada ya miaka 2 ama 5 huyo mtu ako juu yako, juu ya kufanyia ujinga.
Na kunyenyekea.
Alikuwa amenyenyekea akijua mimi hapa hii kulamba hii kiatu ni connection, nafanya nini? Natafuta.
Yeah.
Na siwezi pata connection kazi sijafanya upuzi. Lazima nifurahishe huyo mdosi, ndo pia mimi anikaribishe kwa roho yake.
Akutrust ndio sasa upande juu.
Ndo.
Kabisa.
Umenielewa?
So vijana tupunguze chuki
Tuna kiburi,
Na kiburi.
na kiburi.
chuki ya nini?
Sasa ule mavitu na atanisaidia na nini?
Nini? Ule mavitu ni fala. Ni fala na mavitu. So hiyo unapata huyu mavitu hawezi kusaidia, but anajua na karibu na anajua na Jalango, anajuana na labda Karen Nyamu, huyu mavitu anajuana na Murkomen, anajuana na Oscar Sudi.
Yeah, by the way.
So unaweza ona kusaidii, but one day hii connection kutembea na wewe, atatembea naye kwa Jalango, atakujua huyu ni ule msa alikuja na mavitu hapa.
But connection hakuna watu strong. Yeah.
Hiyo ni connection. Siku ya pili ukipatana naye bila mimi atakujua. Wewe si ni ule ulitembea na kama leo venye nikuja na Val.
Oh, when yeah.
Umenijua, ukinipata pale kwa Rodis utanisalimia.
Yeah.
So connection.
Hello, unaongea.
Kama singejua Val, singekujua. Connection.
By then ni connection.
So tupunguze chuki.
Na kiburi.
Na kiburi na wivu mingi. Chuki ndio wivu.
Si hiyo inakuanga mademu tumia, hata nashindwa wanaume mbona wanakuanga nayo.
By the way, mbona
Wanaume shida ni nini?
Lakini but ya wanaume ndio sasa ni worse.
mchukiane?
Wanaume kwanza ni wasi, unajua mademu na watafuriana waseme nini nini.
Wanaume mnachukiananga kweli?
Mbaya,
We mbaya.
Mimi sijaijua.
mbaya, chuki yetu.
Alafu sasa yao ni mbaya because hawaonyeshi. Unajua mimi nikikuchukia utajua tu. Lakini hawa hautajua.
Nitajua tu ya.
Wanaweza kuwa wanatembea pamoja na wanachukiana.
Yetu ni ya kuchora.
Kumbe anakuchorea kuue.
Unajua wanaume tunarudi kwa kuchukiana kwa nini? Unapata venye niko na Mr. Danson, Kingpin wa Kitengela, ati Kitengela, Kingpin wa Shinyalu. Kingpin wa Shinyalu, tukiwa naye Sin Mamorio.
Eh.
Lakini unapata tunapingana. Aendi na venye mimi naenda. Na kanda hata kama aendi venye mimi naenda, unapata hata dana kitoke hivi kidogo namuongelea. Ah, huyu mjamaa huyu unaona hiyo ni chuki.
Mm.
Huo ni msee mwenye ako na wewe lakini hakufurahii. Ndio maana anaweza kusengenya senya uko karibu, anaweza sikia kitu inakuumiza
Mhm.
Amen.
na ako na wewe hivi, anajua tu kusa fulani huyu msee polisi anakuja
We.
Na umenyamaza.
kumshika hapa, na ametulia tu. Kwa nini? Anataka uumie.
We.
Unaona, huyo ni mtu anakuchukia, anakuchukia but anakukula kichini chini tu, wewe hujui.
Hadi siku utaisha.
Unatafutwa, anaonyeshana kwako
We.
na anajificha yeye. Sasa hiyo kwanza yeye ndo ako na wewe, anakuambia nini, na kumbe ni yeye ndo amekuchimba. So wanaume si ni wale tuko hivyo.
But
Unajua mwanamke ni mnaweza onyesha.
si, but unajua mwanamke hata kama nimechukia Val na kitu mbaya inamfanyikia, naweza sema hata nini naenda kufanyikiwa na siwezi kukuambia.
Umwambie naye mwanaume.
Na already ushasema.
Na nishasema na nasema.
Unaona mwanaume sasa mkichukiana naye mko tu naye hapo, hata jue unaenda kufa hapo saizi, hata kuambia.
Na sasa wanaume mbona, okay.
Atanyamaza tu.
Mbona wanaume wachukiane? Nataka kujua hiyo reason. Unajua ya madem ni vitu ndogo ndogo.
Wanaume wanachukiana kwa vitu mingi. Wanaume unaweza chukiana na mwanaume juu labda amekugongea. Mwanaume unaweza chukiana naye juu labda connection, mmeenda deal mkapitana kidogo.
Na si mayai.
Mwanaume mnaweza chukiana juu ya kipawa kiuongozi.
Mm.
Labda we ni kiongozi kivyako, Kingpin pale ni kiongozi kivyake, lakini naona hapana huyu Kingpin, mbona watu wanamsikia tu sana, mimi nalegezewa. Hapo najua utapata sasa umse ni ako na uzito fulani kwa, unaelewa, juu anaona huyu jamaa si hatufanani. Yeye akifika mahali ako hivi, mimi naye labda akishika mic anashangiliwa, mimi naye nikishika nalegezewa.
Yeah.
So unajua msee anaona, huyu msee si wa kutembea na yeye. Huyu msee, hapo ndo mtu anaanza kuona huyu jamaa nikitembea naye labda si feel poa.
Mm.
Unaona?
Sasa kiburi inaanza kuingilia.
Inaona huyu mjamaa hapana, wacha atembee kivyake, mimi nitembee kivyangu. Labda mmeshikana na msee ukaona yeye, msee anaona yeye labda anawika sana, wewe nikaa unamkulia, wewe unakulia mguu yake. Unaona? Hizo chuki inaletwa mingi. Sasa sisi wanaume chuki zinakuanga mingi, mingi sana. Mingi. Na sisi tukiwa na chuki na wewe, hata kifo tunaweza kuchorea. Hizi kama dema hata atakuja kukuambia.
Ati anakuambia hata nani alikuwa anataka
Hala.
Na sikuambii.
kukunina sikuambii. Na ashasema.
Sisi tutatulia tu, takuangalia tu.
Na mpaka unamsaidia kucheka. Na unajua tu saa moja hata kuwa hii dunia.
Hata kuwa, lakini mnapiga story mbaya.
Hey. Enye. That's
Hao ndo mandume.
so bad.
Tena hiyo siku anakupigisha story akijua wewe leo huko umechorewa.
Eish. Hiyo ni worse.
Kuna point inasemanga mwanaume hafai kulia.
Mwanaume lazima alie, kwani yeye ni chuma?
Unalia nini?
Kwani mwanaume si unalia?
Unalia nini?
Unalia nini?
Si unalia?
Unalia nini?
Hata mimi last nimelia.
Juu ya
Nilishtukia tu nimekaa hivi kwa nyumba, nikaanza tu kukumbuka tu maneno zangu, nikakumbuka maisha yangu, nikakumbuka mahali God amenitoa, nikakumbuka maisha nishapitia, nikakumbuka mpaka maisha yenye niko mpaka saa hii. Nikakaa tu hivi chini, nikaona machozi imeniangukia, nikasema yenyewe Mungu umenitoa mbali.
tears of joy. Mungu
So nililia.
hiyo mbali
Nililia.
But hiyo si ilikuwa yako, ulikuwa kwa room yako peke yako?
Hata kama nilikuwa pesa nililia, kwani mimi ni mwanamke? Si umesema mwanaume hafai kulia. Nililia.
unaweza lia juu ya demu, juu ya mapenzi.
Yeah.
Siwezi lia juu ya mapenzi, juu mapenzi ni kitu inapita. Unajua demu mwenye umempata na 32 menos. Sasa tukililia.
Siva nilikwambia wanaume huwa hawakui heartbroken. Unasikia vile mavitu anaongea?
Heartbroken tunakuanga heartbroken, but Kwa siku tu kadhaa. Mimi naweza kumbuka mimi ile mapenzi yangu ya kwanza kuingia ilini heartbroken sana, iliniumiza mpaka ilifika mahali najifungia kwa nyumba. Nilikuwa najifungia kwa nyumba hata mwezi. Beshte yangu anaweza kushow miezi 3 sitoki kwa plot, mimi niko tu hapo.
Juu ya mapenzi.
Mimi si ndio nimewachwa na mtoto wangu wa kwanza, unaona? So niko kwa ile depression, huyu ndo mtoi wangu wa kwanza na huyo
Sorry.
Mapenzi ni mbaya basi.
ameenda na huyo mtoto, unaona? Huyu ndo mtoi wangu wa kwanza na huyo mtoto ndio tena wameenda na yeye. Sasa na huyu mwanamke alikuwa ananikeep busy hapa tena, sasa ndio hayuko. Iliniumiza. Nilikaa karibu miezi karibu 8 kama nimeumia tu, ndo nirudi tu poa mpaka vile nilipata ule mtoto, ndo nikarudi sasa nikatuliza roho yangu.
We wanapatikana wapi? Si ndio huyu ako hapa?
Kumbe we ni real man. We. Kuna wanaume hadi wanaendea watu, you are a man.
Mpaka vile nilipata huyu mtoi, so nikatulia mpaka mtoi, unaona, mpaka wa leo niko naye, akona karibu miaka 8 niko naye. So iliniumiza sana, hiyo ni mapenzi iliniumiza. Alafu mimi niliachwa vibaya. Ile yenye unajua kitu ilifanya niumize sana ni nilizindikisha mwanamke mpaka kwa stage, akapanda gari nikijua naenda kwao, kumbe ndio ilikuwa mwisho ya mimi kumuoa. Na sijui mimi sikuachwa tu ile nimekuja nikapata bibi ya yu.
We
Mimi ndo nilizindikisha hadi bibi.
We au kubebewa vitu kwa nyumba?
Nilimwambia tu mama tuende, kumbe nazindikisha bibi ya kumbe ni bibi ananiwacha. Bibi ananiwacha. Walai, mpaka nimwambia bye, mpaka naambia salimia hata mtoto.
Hadi mkahagiana mkamwambia atakumiss.
Bye, sawa, situongee kwa simu.
Yeah.
Venye alipanda tu hiyo gari, hiyo simu ikanyongwa, blacklist everywhere, Twitter, kila mahali, internet yote niliblokiwa.
we
Niliblokiwa kila mahali. Sasa ndo nikakaa chini hivi nikashindwa, nikaona ni kama simu yangu ndio mbaya. Nikaomba, nilikuwa na Mr. Kingpin, saidie kwa yako. Nikipiga hivi inaingia, inashikwa.
Hii ndo unasikianga kulia.
hiyo ndio sasa worse.
Ikishikwa hivi, nikisema tu alo, anze, mjingi nakatwa titi, nikipiga pili tu tu ime blocking, tu tu blocking.
Unashindwanga kuongea. Imeblokiwa.
So nikashindwa, we Mr. Kingpin nitafanya aje? Nikaenda kwa kina madamu, nikabembeleza buda ni wa Dandora, nikabembeleza, nikamwambia bana, ambiambia tu basi kani hizo tabia yangu bana, nimechange, kama ni uwizi basi kulewa nini, nimechange kwenda hizo reggae nini, nimechange wapi?
Awuoro.
Kumbe madamu alikuwa amepata msee wa majuu,
Yeah.
Woi.
msee mwenye akona anamtumia kakitu. Mimi hiyo enzi mimi niko broken, mimi ni hustler, naiba. Naiba ndo nikule na madamu.
Si ati wewe unaiba.
Unaona?
Ulikuwa na hustle.
Si ndio hiyo na hustle mpaka ikabaki.
But alikuwa naiba.
Imagine oh madam, nilifika mahali mpaka nikatafuta kazi ya watchman.
But alikuwa na hustle.
Na mimi buda, hiyo wakati nilipitia sana, nilipigwa na yani nilipitia sana sana mpaka nirudishe tu nguvu yangu. Nikuwe tena Valdo. Ilikuwa hadi kukufa.
Utengeneze mwili hivi hadi
Nilikuja nikakonda mpaka marafiki wangu wakaniuliza nini, kwani uko na ukimwi? Naambia usijali, hiyo ni kitu inashika watu. So haikuwa rahisi, haikuwa rahisi.
hadi ukaongeza mwili sasa uko sawa.
Real story mimi nakwambia haikuwa rahisi, nilipitia.
Mapenzi wewe.
Nilipitia.
Guy.
Nilipitia.
Kuna part ingine hapo umesema sasa stress yako ilikuwa mtoto.
Mimi stress sana, stress sana ilikuwa mtoi. Juu sana piga hesabu, huu ndio mtoi wangu wa kwanza, huu ndio mama, alafu sasa tena nimepatia huu mtoi jina mamangu. Sasa shinda tu kikiki, mama yangu sasa yuko saa ameenda. Naumwa, naumwa. Haya, kando na mama bado nafikiria woi, sasa huyu mrembo alikuwa ananipikia, anaosha vyombo hapa. Sasa sasa yuko surely. Alafu tena kitu inauma zaidi ni sijamfukuza, hajajifukuza, hatujakosana.
Hata mjakosana.
Ni mimi nimemzindikisha mpaka kwa gari, nimebeba bag, baby, twende twende.
Hiyo story yako hapana.
Amepanda gari vizuri, nimemhug, nimemwambia wewe ukifika ni beep, nipigie simu niambie umefika, hata nisalimie mzae. Kumbe mimi nazindikisha marehemu, ameenda ameniacha. Aliniacha.
So mavitu hao wanaume wenye wao wanaacha watoto wao wanasafa hapa nje. Juu mimi nilikuwa nadhani wanaume mtafutangi watoto.
Mimi nilitafuta.
Unaweza waambia aje?
Wacha nikushow my sister, watu ni tofauti, but mimi kitu naweza ambia wanaume, mtoi ni mtu wa maana sana. Unaona, hata kama upendi watoto, mtoi ni mtu wa maana. Huwezi jua Nani ndo mwokozi wako? Labda wewe unapigania utajiri, labda utajiri ni mtoto
Exactly, yeah. Ni huyu mtoto,
Ni huyo
wako, si
yeah.
mtoto ndio, si wewe.
wewe. Ni mtu huyu msomeshe akuje akuinue. Unaelewa?
Uh-huh.
So watoto ni watu wa maana. Muumwa sana nasikia ati kuna madama anafanya abortion. Na abortion na kuna madama anatamaniwa mtoto.
Yeah, true.
So tuheshimu sana watu. Mimba kama imeshakuwa ishakuwa, usiteme, weza lea. Na pia bado sipendi madama anapiga watoto. So usipige pige mtoi, we lea mtoto, mlee poa. One day huyo mtoto atakuja kusaidia hata kama si kipesa, but kuna siku atakusaidia kitu ya maana. So wanaume, mi naye mnajua siwaekagi. Ukipeana lea. Juu siku ulikuwa unafunguliwa
True.
Yeah.
Eh.
ukasema babe ni hapo. Ni hapo.
Hapo hada hada.
Lea mtoto wako. Lea mtoto wako.
Yeah, true.
We.
Lea mtoi, na mtoi usiwahi kubali. Mwanaume pale nje usikubali. Ukiachana na dem, dem aende na mtoi. Ama dem pia nyinyi mnatesa watoto wetu. Na madem ndo wanafundisha watoto wetu tabia mbaya. Kwa nini? Mama ati wewe ni single girl. Unapata nyinyi madem mnajua siku hizi nyinyi mko single 22 years, lakini ni single mother. Ni single mother.
Eh.
22 years single mother.
Mm.
So niseme sisi both, sisi wote, mwanaume anaishi na mtoi na mwanamke anaishi na mtoi. Unapata si ndo tunaharibu watoto wetu. Wanafuata zile vako zetu, unaona?
Mm.
So mi siwezi prefer dem kwenda na mtoi wangu. Juu mi nimeishi na madem.
We.
Niko na makuzo madem na nimeona design walikuwa naacha watoto wao. Unapata mimi nilikuwa naachiwa mtoi na makuzo wangu. Juu mimi ni kijana mdogo, wakienda muziki usiku ama wameenda nini zao, mimi wananiacha hapo watu.
Unachua mtoto.
Juu mimi sikuwa napenda kwenda enda hizo vitu nikiwa boys, unaona?
Mm.
Naachiwa. So niko na feeling mtoi nimeachiwa mtoto, mtoto analia. Mimi hakuna vile naweza msaidia, siwezi mpatia matiti, siwezi mpatia nini, sijui kumnyamazisha.
Yeah. Na pia hujui kumnyamazisha.
Sasa mtoto alikuwa analia, nabaki naangalia mtoto hivi na pepeta wapi.
Upate amelia the whole night.
Amelia na ni usiku. So hapo ndo nikaanza kuchukia sana mwanamke kwenda na mtoi wangu. Hata mimi sipendi mwanamke anazaa kwao.
We.
Juu ukishazaa kwenyu umeanza kutesa mtoto. Ni kutesa mtoi.
Yeah, true.
Ni kutesa mtoto. Na hiyo ni kitu wanawake wajui.
Eh.
Na kama uko ready kulea, ungemeza P3.
Kuna P3 ama ni P2?
Ungemeza.
Yeah, by the way.
Yes.
But nasikianga wakisema ati mtoto mwenye amelelewa na mamake peke yake na single mother na mtoto mwenye amelelewa na single father kuna different.
Sana kubwa.
Utapata huyu wa single mother, as in kuna vile amedekezwa sana.
Kubwa. Kubwa. Kando na kudekezwa, amejua vitu mingi mbaya. Mingi, anajua vile mamake analala nje, anajua vile mamake analeta wanaume kwa nyumba. Anajua, yani anajua vitu mingi. Unajua mwanamke akiishi na mtoto wake kijani, anasawingi hata akona mtoto wake kijani. So anafanya vitu zake tu kiolelaole. Unapata hata kioga. Ajui ako na mtoto wake hapa, anatoa tu
Anatoa tu nguo hapo.
Yeah, by the way.
nguo hapo mbele ya mtoto wake, anafanya vitu zake, anajisugua. So mtoto anajua akitokea, ni mama anasuguanga huku, huku, unashindwa mtoto. Juu umpatie ile heshima yake ya mtoto. Uone huyu ni mtoto, hata nikivaa nguo najificha hapa kwa kateni yangu, navaa nguo poa.
Mm.
Huyu ni mtoto, nafaa nikivaa nguo naangalia ni nguo gani navaa mbele yake.
Yeah.
Mm.
Senye niko kwa nyumba. Unasikia?
We.
Huo mtoto ana grow akiwa hivi. Na ndio maana unapatanga watoto wa matajiri malona kongo ametushindia tu ni kunyonga. Lakini hapa naye wako sawa.
Mm.
Akili wako sawa juu wametrainiwa.
Wako sawa.
Unaambiwa kwa nyumba unafuna kitabu ndio hii, simu ndio hii, simu ni ya kusoma hivi hivi na hivi. Kuchapu hapana, akikosea anakalishwa, anaambiwa yu hivi hivi na hivi, anaongeleshwa. Kuna mahali anaguzwa kidogo. So anajua una control mtoto design, anagrow akijua sifai kuchelewa nje mpaka saa 2 ama saa 1. Saa 11 ikifika nafaa kuwa niko wapi?
Mm.
Unaona? Lakini sasa wewe unaishi na mamako ni single mother. Anafanya kwa klabu.
Kwanza geto yetu.
Anafanya kwa klabu, anatoka saa 10 akienda klabu kufanya kazi, anarudi kitu kesho asubuhi 5 ama kuna wengine warudi hata 5 ama saa 4 saa 5 usiku.
Narudi saa 4.
Uko na mtoto msichana unaishi naye hivi. Huo mtoto ako na 12 years ama 11, jua kuna jirani atakuwa ameanza kumharibu. Kaa uko hapo na majirani mamboys, umemwachia freedom yote. Nani anaharibu mtoto?
Yeah. Wow. Hey, today nakwambia ni moto moto.
As we end.
Bado unataka kuenda sahi?
Mpata.
No, kuna okay, as we continue. Hey, hata sijui niseme nini.
Okay, sema tu, sema Nyachi.
Sema tu Nyar Chief. Sema tu Nyar Chief. Sema tu.
Okay.
In your goon, okay, ukiwa goon, kuna advantage wakati before uongeze hiyo Z, kulikuwa na advantages.
Wakati alikuwa
I think okay, sasa
Advantages zilikuwa mingi.
advantages and disadvantages.
Mingi.
So atuambie, hata mimi
hebu niambie advantages.
Kama
nataka,
Utuambie.
advantage yangu ya kwanza nilikuwa sikuwa natongoza. Hiyo ndio ilikuwa advantage kwangu. Msichana anakula tu na kimangoto tu mauru. Ya pili,
yani ulikuwa ukipata msichana, wewe kuja hapa nimekupenda hapo.
aya, hakuna mabati sijui tunapenda sijui nini ni we.
Aha.
Unaona hiyo sasa ni advantage, wana kuogopa. Unajua ukiwa goon unaogopwa. Ukiwa goon siwe si mtu tu anadai tu kucheka cheka kutongo. Una hiyo time ya kutongozana, unatongozana mpaka saa ngapi?
Unakuja tu unaniambia yeye Nyarichifu nakutaka.
Rada ya nyaru kwa ai ai uko smart pa. Kwa dada slap. Akwambia leo nataka kuwa na time na wewe. Ni yes or no. Kama ni no niambie kwa nini ni no.
Ah ah.
Why? No kwa nini? Tujue kama ni kitu tunaweza suluhisha tusuluhishe, na kama ni ile serious ndo ni sawa, unaona, next time.
Yeah.
So ilikuwa hivyo. Alafu pia bado ulikuwa unapata zile vitu dijitali zenye watu wanatumia, si tulikuwanga na tunatununui, tunanunua na bei ya free.
Nato.
Unajua bei ya free ni paka. Ingia nyumba yangu hapa, niko na TV, niko na nini.
Yani as in okay.
Shindwaga kijana kama hizi vitu wapi?
Simu pia uko nazo mingi.
Uguni simu pia iko, demu yangu asumbukani simu. Baby, simu sawa. Sawa. Uko na
Na by the way unakuanga protected ukiwa demu yake uguzwi.
Ai, utaguzwa aje?
Sasa
Hey.
Utaguzwa aje? Si ujaribu kwa wangu sahi.
unaguzwa aje by the way?
Sahi kama mimi ni guni hivi, bado utaguswa.
Lakini kuna madhara yake inaitwa hivyo.
Yeah.
Madhara ziko, madhara ni mingi. Madhara ya kwanza ni ukipatikana kuna jela. Madhara ya pili kuna mop. Ile mop unaweza pigwa na ukufi. Unakufa na maumivu. Unajua kuna kukufa na maumivu. Kukufa na maumivu ni au kufi lakini maumivu uko nayo kwa mwili.
But maumivu kwa
Hiyo bado niko umekufa. Si ndio? Ya pili ni unakufa ukiwa mdogo kama miaka yako haijakuwa
Yeah.
Yeah.
tayari na kifo.
Yeah. Yeah.
Wewe ndio umelazimisha juu ya gugun.
Umelazimisha.
Umeelewa? So hizo ni disadvantage zenye ni vitu tu mingi, unaona? Vitu mo. Kitu ya pili ni watu wako ukai social na watu sana. Juu kila mtu anajua tu ule nani si mtu mzuri, ule nani mbaya.
Na wanakushuku hata kitu ukifanya.
Hata ukipita, haya, ukipita kwa hii njia na labda wewe hujaibia mtu simu, kuna Onyango alipita nyuma akaiba, but wewe umepita hiyo njia, watasema ni wewe.
Hiyo mavitu ndio ametoka kupita hapa
Watasema
Mavitu ndo amepita hiyo simu, ni mavitu amechukua.
sai.
Ule atakuwa mwizi. Unaona? Na labda mavitu hiyo siku amepita tu.
Yeah. Umetulia tu hutaki tu kufanya kazi yako.
Onyango ndo alikula yote nje, ndo alipiga tapo, but wameona mavi.
Mavitu.
mavitu.
Mimi shida kama hizo zimeniangukia mingi by the. Shida kama hizo umefanya mimi nimekaa kwa sel kwa manini kupigwa juu ya shida kama hizo. Unapata tu wameiba mahali, wamesema ni wewe, ati ni wewe ulionekana na si wewe.
By the way, unakujiwa.
Sasa hiyo umekujwa na mbogi.
Hii.
Wewe ni wewe. Tulikuona hata kuna mtoto mpaka wanaleta mtoto, mtoto anasema ni huyu, ni huyu. Ai, wanasema huyu.
Yeah, washwari.
Unaona juu ya nini? Sura tu.
Akuoye.
Hiyo sura anaona huyu anakuanga mwizi, huyu ni goon. So yani iko na vitu mingi zenye haiko poa. Na ndio maana unapata kuna wale vijana wajanja wana reform. Wanarudi wanaanza kufanya vitu na society. Unapata?
So wanasemanga mwanaume akipata bibi ama akioleka ndio ana reform. Wewe ulireform juu ulikuwa na dem ulimpea bola ama ulireform tu?
Mimi ni reform kwa vitu mingi. Nilireform kando na reform yangu ya kwanza nilikumbuka nilirudi back kwa familia yangu. Nikaona mimi nimetoka familia yenye iko down.
Down sana, familia down. Down design mpaka sasa nimeona nitegemee.
Nakutegemea.
Mi ndio kama ni kama mimi ndio taa yao.
Mm.
Sawa. So nilipiga hesabu, mi ndio kama taa kwa ile boma. Nikienda nani ataleta mwangaza?
By the way.
Mm.
Unaona? Ya pili, niko na mtoi. Sawa? Nikiwa na dem kabla ya mtoto nilikuwa naiba na tunakula naye, si amekula pesa wizi, mali yako anajua. Unaona? Naiba na tunakula naye.
Yeah.
Mm.
Lakini baadaye nakuja unapata umeiba, umeshikwa, umeenda umekaa jela miezi 3, sijui 4, mtoto ako pale.
Kuna mtoto.
Unaona umeumiza mtoi.
Yeah.
Mm.
Tena umeiba, umepigwa, umerudi kwa nyumba damu inamwagika, huyu msichana tena. Unapea mtu kazi ngumu.
Mm.
So hapo feedback zangu nikaona hivyo. Alafu mimi napenda mtoi wangu wa kwanza sana. So huyo mtoi pia bado alikuwa anafanya, naona heri nichukue time yangu mingi na yeye kuliko kuchukua time yangu mingi na vijana. Juu nilikuwa najikuta nikikaa na vijana ndajikuta nimeenda kuiba.
Yeah.
Mm. Mm.
Juu nimekaa na waizi wenzangu. Sawa.
Sasa tu tufanye ya mwisho. Tunyonge leta
Mm.
Si ndio?
ukiona tu mtu amekuja, si tuendeni tu kidogo.
Ya mwisho tu.
Yeah, ya mwisho, yeah.
Na mwisho tu hata mimi nimewacha, wewe acha ujinga bana. Tufanye, unaona, so unapata yenyewe.
Yeah, by the way, yeah.
Ama sasa mimi unajua nikianza kureform nilianza kuchukiwa mpaka na marafiki wangu wengine. Au ni mbleina. Au hatuwezi tembea naye, au ni informer. Anaweza hata kusema kwa mambaru.
Unaweza waspy, yeah.
Ulia juu so unaona hiyo mguu umekata mguu yako kwa mguu yao. Hii mguu kama ndio ilikuwa inanipeleka kwa wale wase, wacha nikate hii nikange tu
Yeah.
Mm.
kiwe.
Kiwewe.
So hivyo ndo venye hapo ndo mali nilianza kureform.
Mm.
Alafu bado na majela jela, unaingia huko unaona venye watu wanakaa.
Mhm.
Unacheki. Unajua hata wewe sahi kama dem, kuna maisha inaweza kuingiza kwa kona mahali ufanye vitu zingine, lakini ukae chini uanze kujikumbuka.
Yeah.
Useme mimi kama nya chief akia nya Irene nya chief.
Irene. Mm.
Ai, mimi ni nani? Na nataka nikuwe nani?
Hii kitu unafanya itanipeleka wapi?
Mm.
Nitanipeleka wapi? Na kuvuta bangi si mbaya, kunywa pombe si mbaya, lakini naitumia design gani?
Yeah.
Unaona? Imanishi hata kwa watu wa kuomba wanaomba, lakini kuna ule wa kuomba sana na kuna ule tu wa kuomba ile Mungu nibariki na unionekanie, amen. Unapata ule wa kuomba sana anakanyagiwa, umeelewa, bariki.
Na mavitu before uendelee, na kuna yenye sasa uachana ushatu explainia venye ulianza kureform, but kuna ile kubwa sana yenye sasa ulisema enough is enough, siwezi liwe liwalo, hatu sote aje, siwezi rudi.
Inalingana. Siwezi.
Siwezi rudi.
Iko.
Sasa ni gani?
Iko.
Juu saa zile unaongea at least unaweza saidia mtu pale nje.
Yeah.
Iko.
Mm.
Mimi nimeacha shughuli mingi zenye mpaka nasema siwezi. Mimi after mi kureform, na kureform yangu bado vitu zingine ilichangia ni anti yangu pia. Aliona yeye kijana, juu mimi nimechangiwa hadi fare na wakoro. Huyo kijana anaharibika hapa na ako na depression. Kwanza vile niliachwa sasa, ndio nilianza sasa kuwa mbaya. Huyu mtoto anafaa kule na nini. Nilikuwa mbaya zaidi. So mwantizi wangu akaniambia, we kijana, unafaa uangaliwe ka ndo maisha isikulemee. Mi kuizi yangu ni maisha kunilemea. Alikuwa anafanya kazi ya watchman mwantizi, akaniunganisha na hiyo job. So ulikuwa unapata ile masaa yangu ya kuiba usiku na spend wapi? Watchman.
Yeah.
Mm-hmm.
Juu mimi nilikuwa patia usiku tao. Jamii hapo tao kuna building ingine hapo. So unapata time ile nafaa niibe niko kazi ya watchman.
Yeah.
Mm-hmm.
Unapata kazi ya watchman nimepiga miezi 4. Nimefanya miezi 4 na ime keep busy sana. Nilikuwa nilipwa 7,500. Hiyo enzi pesa mzuri sana, ilikuwa pesa mzuri nilikuwa nikipata. Piga luku. So nikiona kwa mwezi kuna kitu napata. Nikirudi mchana na doze, napumzika.
Yeah, juu umechoka, eh.
Alafu mali niliwekwa napata pia bado marupurupu. Kuna wale wase wakitoka tu hivi wanaona, soja, soja tena ni youth.
Mm-hmm.
Shika hii chuani. Utachukua na soja shika hii 200. So ulikuwa unapata kwa siku najikuta Nimetengeneza hata dhao. So mi kwangu naona we, hey, ni siku mzuri sana. Kanaweza.
Mm.
So hivyo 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 nikireform tu polepole, nikilenga wale watu. Unajua kulenga wale watu ulikuwa fanya nao mabaya, ukiwalenga tu wapatie chance miezi hata 2 ama mwezi, niaminie, unakuwa tofauti nao.
Mm.
Juu umewatoka. Unaelewa? So hapo ndo nilianza kufanya hiyo story ya watchman, nikakuja nikavutwa.
Mm.
Kuna siku nilienda tu huko, nikapata nimeandikiwa barua. Barua nini? Bosi wanasema watu wanalalamika ati wewe si watchman. Wewe umekuja hapa kuchunguza vitu zenye utaleta vijana mfanye nini?
We muibe.
Muibe.
He.
Ile ushaienda job kama sasa hivi venye hapo unajua ni ofisi umeandikwa. Umekuja unaingia unaambiwa nani? Hiyo ofisi usiingie.
We we we.
Wewe hivi hivi na hivi wewe mdosi anasema unataka kumnyang'anya bwana yake. So usiingie. Usiingie.
Mhm.
So mimi niliingia ile naenda kuvaa uniform nimesema wewe wamekuchunguza wameona wewe si kijana mzuri. Hivyo ndo vile nilisimamishwa kazi ya watchman. So kutoka siku hiyo nikasema wizi pia sasa siko sawa. Niko nishaanza kwa muoga juu ya nini siifanyi, sikuwa naifanya sana juu nilikuwa
Mwoga. Mm.
Hauna skills sasa.
nimepata kitu ilikuwa imenikeep busy. Nikitoka pale napumzika, natoka kitu saa 9 saa 10 na salimia wasenye, niko tena narudi naenda job. Juu job nilikuwa naenda kitu 5:30.
Mm.
Nikavutua hivyo. So kuvutua hivyo nikaanza kusafa tena. Hiyo kusafa nikaanza sasa kupiga mjei. Nikasema mimi wizi siibi. Kwanza sasa hii kitu inanitoa tena, naona vijana wanapigwa mop, jamaa anapigwa marisasi. Nasema hey, wizi mimi venye sasa nimechukua hii mtindo siibi. Nikaanza kupiga mjei, piga mjengo.
Mm.
Sasa nilikuwa napiga hizi mjengo za barabara, shule hizo za kujengwa, nini hizo kazi tu za serikali. Pole pole tu, pole pole tu nikaingia kwa vitu mingi. Alafu nilipata bado pia mimi ni msanii.
Mm.
Mimi niko na kipaji mingi.
Nitakuja tuimbe siku moja.
Mimi ni msanii. Kuna kipaji, niko na kipaji mpaka kuvua bra. Ile yenye kuonga ameimba. Kuna kipaji mingi sana. So hivyo ndo venye nilianza kunini pole pole, nikashikana na Sinyalu Kingpin, na Sinyalu Kingpin kushikana naye sikuwa nimeacha uwizi. Hata yeye bado amenisaidia.
Mhm.
Yeah.
Wow.
Amechangia pia, amechangia kwangu kuacha vitu zingine.
Kuacha. Mm.
Juu nilikuwa nikienda kuguza, we wacha, we si ulisema umereform. Sasa ni nini unataka kudu?
Mm, that's nice.
Unaona
Mm.
Yeah.
ananionyesha vitu kama hizo, unaona wewe unanikazianga, tunakosana, ananiambia wewe mbele inakwenda huko, ananiambia haina mambo.
So marafiki pia wanachangia tabia mbaya mbaya ama tabia mzuri.
Yeah.
Kuna rafiki wanachangia na kuna mwenye anakuonyesha hapana. Juu ya hajazoea. So pole
Yeah.
Mm.
pole mpaka sasa hivi unaona niko hapa.
So, uko hapa. Hapo kwa uko hapa.
Niko hapa.
Najua unapenda politics kabisa.
Sana. Sana. Mane chundu marona.
Tuambie one. Ah,
Hiyo ndo roho yangu. Chunya.
chunyi siyo. Siyo ingine tafadhali.
Chunyma.
Juu tunawatchiwa hadi na mapastors.
Ni chunyu,
Yeah,
Eh.
chunyu.
hiyo French word, hiyo chundi za French word.
Yes.
Oh, sawa sawa.
Yeah.
So, being unapenda politics. Sahii tuko kwa world ingine ile ya okay, tuko Kenya. Kuna wenye wako one term, two term
Kenya world.
Kuna wenye wengine ni wa Kenya.
na wenye wengine ni wa Kenya.
Yeah.
Hatujui, wengine hawajui wako wapi.
Yeah.
We your take unaweza take kwanza, we uko one term ama two term, ama we ni among, we ni Mkenya?
Mi kama kawa, mi sitakudanganya. Mi siwezi support team ina agenda. Mi niko kwa team ya agenda. Team ya kuendeleza nchi yetu na team ya kujenga nchi yetu na team ya kutaka vijana wasonge mbele.
Yeah.
So mimi sitakudanganya niende mrengo ya one term, na hii mrengo ya one term haina agenda.
Exactly.
Yeah.
Mrengo ya one term, hata ukiwaambia, ukileta debate ya watu wa one term na watu wa two term, waambie ati mimi niko tu one term, Ruto aende.
Mbona uko one time, mimi niko tu one time. Mbona hata reason?
Ruto tu one term aende. Sawa, tuambie Ruto aende.
Mbona?
Kwa nini?
Kwa nini?
Ana.
Yeah.
Unanipata? Lakini mimi mtu wa two term ukikuja uniulize kwa nini support Ruto, unakwambia mimi nita support Ruto kitu ya kwanza juu tangu mimi nizaliwe sijaiona president kama Ruto mwenyewe ameingiza mpaka mayouth State House.
Hey, by
Na akawapatia mapikipiki
Haki.
Hey.
mayouth over 500. Ruto amewapatia mapikipiki, amefanya nini?
Yeah.
Kuna warembo wamefunguliwa masaluni hizo nini nini, kuna warembo wamepewa mpaka zile vitu za maziwa.
Yeah.
Ruto amejenga, yani Ruto ametufanyia affordable housing, hizi vitu za serikali zenye
Yeah.
Kuna kazi mtaani.
zilikuwa zimekanyagika. Kazi mtaani akina Val uko kazi mtaani?
Kuna, yeah.
Hiyo chorea, hiyo chorea.
Hauko? Hauko kazi mtaani?
Hiyo chorea, hiyo chorea.
Okay, labda Val ku apply,
Eh. Nili
Yeah.
labda we uko.
apply, by then niko kazi mtaani and I'm proud.
Unaona? So Ruto, Ruto, mi nikikaa chini, mi ni mtu wa 2 term, 10 bila break. 2 term.
Safi, 10 bila, yeah.
Na Ruto anakula 2 term yake mzuri. Na ikiwezekana mi naomba ikuwe hata 4 term. Akule 3, what?
Huh?
Akiendelea kufanya hiyo kazi yake.
Akiendelea kufanya hizo kazi anafanya,
Yeah.
Mhm.
ikuwe hivyo. Unaona? So mi ni mtu wa 2 term na siwezi support 1 term. Siwezi.
Huwezi support team haina agenda.
Siwezi, hiyo ni timu ya watu wa chuki. Hiyo ni timu. Si unaona kwa nakwambia ni timu ya watu wa chuki. Hebu imagine sasa maisha ya nchi yetu, maisha ni mbaya. Maisha imepanda.
Yeah.
Mm.
Na juu maisha imepanda, tunafaa tutafute solution, tushukishe maisha at least ikue katikati. But badala tutafute solution ndo tunaendelea kufanya ipande. Kwa nini? Tumeitisha maandamano. Situfikishe tu kilio yetu kwa watu tunafaa tufikishe na amani.
By the, yeah.
Kwa nini twende tuandamane, tuchome gari ya mwenzetu, tuchome duka ya mwenzetu, tuibe vitu, tuue mtu, tufanye nini?
Tuibe vitu
Hiyo ni kufanya nini? Ni kurudisha nchi wapi?
chini.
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 Yeah.
Na nchi ukisharudisha chini inamaanisha kesho rais akiamka, kama mafuta ilikuwa 40 ataongeza ikuwe 55. Kwa nini? Ndo achukue tax, arikave vitu mumeharibu, azitengene.
Hizo vitu tuliharibu. Yeah. Asitengeneze.
Hiyo rais ako na makosa ama ni sisi waandamaji?
Uandamaji.
So lazima tupige hesabu, tujue kama ni maandamano, kama ni kutaka nchi irudi chini, tutafute solution yenye haitatudhuru sisi na serikali. Ndo tusitumie accommodation za serikali zile zenye wanafaa kutupea.
Yeah.
Juu kama kuna kitu serikali ilikuwa inafaa kupatia wananchi kwa bei nafuu, jua sasa hiyo bei nafuu imeshindikana.
Mm.
Lazima bei ndo at least ilete pesa ingine ya kutengeneza vitu zimeharibiwa town, vitu zimeharibiwa Kakamega, vitu zimeharibiwa sijui wapi.
Ipande. Yeah. Barabara zimeharibiwa wakichoma tiles.
Unaona barabara zimechombwa sijui nini. So ni sisi tunarudisha nchi yetu chini, na sisi ndo tunafanya nchi vitu zinapanda, zinashoot.
Mm.
Mafuta imepanda, haijapanda huko peke yake.
Yeah.
Hadi Uganda imepanda, Nigeria imepanda. Haya, hii mafuta president wetu alishatuambia kuna cartels ndani kwa sababu mafuta inapita hapa inaenda Uganda, but sisi hatupati.
Yeah. Hatupati mafuta.
So kuna kamane.
Mm. Kuna kama neno.
Watu wamefanya mafuta ipande, si Ruto, ni akina Trump huko US. Hao ndo wameleta vita hizi za sijui Iraq, sijui wapi wapi, si ni yao.
Mm.
So Ruto yeye anahusika wapi na mafuta? Yeye anapanda kulingana, anapandisha kulingana na anaona hii uchumi yetu tusipopandisha na percent fulani, uchumi yetu inaenda kuanguka na maisha yetu inaenda kuwa very,
Yeah. Chini.
unaelewa? Na ndio maana naona alituambia tutaenda Singapore.
Mm.
Unaona, tutatoka bottom tuende up. Na kila mtu akashangilia. But kabla ushangilie, ungekaa chini ufikirie, useme, huyu rais ametuambia nitatoka bottom niende up.
Niende up.
Alikuwa anamaanisha nini?
Mm.
Unasikia? Alikuwa anamaanisha wewe mama wa mboga, kama unauzanga sukuma 5 shilingi 5, hiyo sukuma 5 utakuwa unauza shilingi 10.
Ama uigawe mara mbili.
Ama uigawe mara mbili uuze 5 5.
Oh.
Yeah.
Kama ni juu unaonanga mama wa sukuma na hesabingi sukuma 1 2 3 4 5, hiyo ni 10. So ni hivyo.
Director. What is not happening?
Ameguza sijui.
Umeguza waya? Eh, yaani sana.
Hebu ikat.
Ah, usikat.
Oh.
Mnafanya director anashindwa aseme nini.
Director anatamani tu
Ako tu.
Hebu yaitane.
Not that side, like venye hii nini menu yakimuuliza.
Ah, hii ndio imetokana.
Imetokana na hapa juu.
Eh, ni hapa imetoka. Wacha niende nitie. Unajua kuingiza?
Unajua inapiganga shock.
Haya.
Ah!
Nasema unaingizanga vizuri.
Okay.
Vizuri.
Kuingiza, okay.
Usichomeke word.
Mtoto wetu, angalia katikati usipotee.
Iko na shock.
Unaweza potea.
Si ndio?
Sasa wana, by the way.
Nikuulize Sinasonga mbali.
Oh. So tuli
Tushamaliza 1 hour.
imemaliza?
Tushachukua 1 hour. Nimeona hapo kwa recorder somewhere.
Oh, so tu
Kwa hivyo iko sawa, tumalize.
Yeah, tumalizie.
Unajua mavitu baada atarudi tu because ako na story mingi yenye inaweza saidia vijana hapo
Kuna points, yeah.
Ile siku nitarudi pia atakuja kuona.
nje. Eh.
Yeah.
Eish, okay.
Haro haro.
Wako na ile kitu yenyewe at least kitu yenye labda kuna mtu ana go through something, kitu yenye yeye alipitia.
Yeah.
Kama sahii unajua kama sisi bado tunayumbayumba tujui tuko wapi. Kwa hii hatujui ni hiyo kiango inaitwaje ama two term.
One term ama two term.
Bado kuna wengine wetu wenye bado hawajui wako wapi.
Yeah.
So
Hauna msimamo bado.
Hauna msimamo.
si ati hauna uko tu na
Bado
Yaani
msimamo
hujakuwa
uko na msimamo but haiko strong.
lakini haiko strong. Yani hujui kitu inakwambia niingie huku ama niingie huku, unaelewa?
Yeah.
Sisemi mimi nana niko na msimamo, najua niko wapi, lakini kuna ule mtu mwenye ako hapo nje yenye bado hajui. Kwanza sana sana first timer, hizi virgin voters bado hajui.
Virgin. Virgin.
Virgin voters.
Virgin voters ni wale watu hawajai vote.
Oh, hi. Moto. Oh. Virgin voters. So unapata bado hawajui waingie huku ama waende huku.
Virgin voters manade. So useme tu new voters.
New voters, inaitwa virgin voters.
No, sema tu new voters
Oh, basi.
Najua ukisema virgin voters, unajua inanichanganya hata mimi.
Yeah.
Virgin.
Sawa basi, new voters wenye hawajai vote.
Sema new voter. Hey, yeah.
Alafu young people wenye ndio wamechukua kura sahii. Na mi bado nasema tu tuchukue tu kadi ama iliisha. Bado kuna kuchukua, si ndio?
Watu wa one term ndo wako kadi.
Bado kuna.
One term wako kadi. Sisi watu wa two term, sisi hatuko kadi, sisi tuko kura.
Wako kadi, two term wako kadi.
Ai.
Tunajua kura ndo inapitisha rais.
Val, umesikia?
Kadi ni karata.
We.
Niko kura.
Sawa.
Oh, guy.
Sisi watu wa two term,
Sijajua hivyo.
Tuko mko kura.
Dane, hebu chukua kwanza hiyo. Unasikia Val, unajua hizi vitu lazima uangalie vizuri. Ukisema mko kadi, mko kadi gani? Kadi ni mingi. Sawa, uko kadi, uko kadi gani? So mimi naweza kuambia watu wa one term ndo wako kadi.
Gani? Na watu wa tuta tuko kura.
But watu wa two term sisi tuko kura, kwa sababu kura ndo inapitisha rais, ndo inapitisha governor, ndo inapitisha MCA, si ni ukweli?
We.
Ni ukweli.
So wewe kadi unajua kadi ngapi?
Mimi niko hata kuna ya hospitali, kuna ya clinic.
Kuna clinic kadi, lakini sisi tuko kura.
Yeah. Tuko kura yenye itavote mtu
Mtu apite.
Oh. We, sijaijua kama
Point taken.
Unaona?
sijaijua.
Na sisi kama watu wa two term tunasema kama si Mungu ni Ruto. Mungu ndo anaongoza, Ruto ni deputy.
Yeah.
Mungu Ruto. Mungu president, Ruto deputy.
Ruto deputy. Of which kama sasa Mungu anini, Ruto ndiye atakuwa president.
Yes.
Yeah. Point taken.
Hapo sina la kusema.
Correct.
Hapo sina la kusema juu sijui.
Thank you.
Hey, but kitu naweza sema tu kila mtu make sure amechukua tu kura.
Hivyo.
To vote, tu ngoje 2027, huyo mwenye upendi kura yako ndio itamtoa.
Yes. Thank you. Mwangushe.
Yeah.
Mwenye unapenda kura yako ndio itamweka.
Kura yako ndio itakutoa, yeah.
Amweka.
Juu usipokuwa naye ati uko tu nje ati mdomo tu haitasaidia.
Midomo yako itakusaidia.
Yes, sauti yetu itasikika, but itasikika na kura yako, sauti yako.
Kweli. True. True, true, true.
Alafu mavitu kama tuna nini, tunamalizia, si ndio?
Yeah.
Yeah, director amesema battery is dancing, dancing.
Director anasema battery
Yeah.
Hizi miel.
is near. So si tunashukuru sana kwa kututembelea na tunajua ya kwamba utakuwa ukikuja.
Yeah. Yeah, hii si siku ya mwisho.
Si siku ya mwisho, ni siku tu ya kwanza, bahati siku ya mwisho.
Yeah.
Mavitu venye tunafanya vitu mingi kwa mtaani, ye pia anafanya vitu mob kwa community, ana come back to the community
Yeah.
Society.
society, yote community society. So anadu a lot na tuko naye na event kubwa sana itakuwa August, Advocate for Boy Child.
Waambie na Kiswahili vizuri. August ni Kizungu. Kuna mpaka
Yeah.
Mwezi wa 8
Waswahili.
Kama mimi sielewi
Good.
tuko na sasa
English.
Yeah.
advocate inasemwaje kwa Kiswahili?
Sijui mimi najua.
Hiyo tu August ndio nilikuwa nataka kumwambia na Kiswahili.
Hiyo August.
Oh, mwezi wa 8 tuko na event ya wanaume. Oh.
Advocating for boy child.
For boy child.
Yani kuongea, kuinua
Yeah.
Kuinua vijana, wanaume empowerment.
vijana. Agenda ya vijana.
Oh.
Yeah.
La si vijana ni kutoka 15 years
To 30. Hao ni vijana.
more than 30 kuendelea
Yes.
Wangu ako na 85 anaweza kama?
juu.
Huyo saa
Huyo muache ako karibu kukufa nikujie.
Saa tuta nini? So mavitu naweza ongea na watu wako, ongea na young male hapo nje, ongea na boys hapo nje and men. About your initiative as we end the show.
As we end the show.
Thank you very much. Kama kawa, kama kawaida, unasemanga nini? Ni Valdo Mavitu, Commander in Chief ya Magoon Z. Na mimi naweza sema hivi, kitu ya kwanza ni warembo, wasichana wetu. Manzejo, angalia sana ukidate. Angalia ni nani una date. Raundi hapana date watoto wadogo wenye wanakudump after washakutumia.